Wetangula ndiye ameendelea kupata, ametajirika, amenunua mandege, amenunua maflati Nairobi. Wetangula ndio namba 2 kutajirika kutoka kwa William Ruto, ani tajiri zaidi. Lakini hapa Wabukusu mna chochote? Mtaendelea kumfuata? Mtafuata Wetangula? Nikisema Wetangula mnasema tawe. Wetangula, Ford Kenya, Kasongo, Soprano, Musalia Mudavadi. Asa, nani ameiba Nzoia Sugar? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwe risasi mguu? Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani anagawanya Waluhya? Nani amedanganya watu ya magharibi? Kasongo aende asiende? Huyu Kasongo sisi pale kwetu mlimani ndio tulimsaidia, na ile shida yote imepatikana Kenya. Mimi Riggy G, makosa ni yangu, nataka munisamehe, naomba msamaha kwa watu ya magharibi na watu ya Kenya. Nyinyi mlikataa Kasongo, Wajaluo wakakataa Kasongo, Wamasai wakakataa Kasongo, watu ya pwani wakakataa Kasongo, Ukambani wakakataa Kasongo. Mimi na watu yangu ya mlima tulikuwa tumeambiwa na Uhuru Kenyatta, hii mtu ni mwizi, muachane na yeye. Tukakuwa kichwa ngumu, tukasema wacha tujaribu hii mtu kwa sababu ako na Biblia. Akatuambia ameokoka, tukamwamini. Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya nini? Sasa sisi tukasikiza, tukamwamini watu yake ya Rift Valley, na sisi kura ikatosha, tukaweka Kenya kwa shida. Mimi kwa niaba ya watu yangu ya Mlima Kenya, nikiwa hapa magharibi na kwa Wakenya wote, tunaomba msamaha kwa sababu tuliweka Kenya kwa shida bila kujua. Na Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia hii mtu ni mwizi, atapora Kenya, ataua watu, ni mnyama, roho yake ni chafu. Hatukusikia. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudia. Na kwetu wanasema ukiweka watu kwa shimo ni kazi yako kuwatoa. Sisi tuliweka Kenya kwa shimo, tutachangia kiasi kikubwa kuwatoa Kenya kwa shimo. Vile mimi niliunganisha watu yangu milioni 4 kusaidia Kasongo akuwe rais, saa hii nimesanya watu milioni 7 kufukuza yeye aende nyumbani. Tutaungana mkono. Nyinyi si mko tayari? Kwani nyinyi mlijua hii Kasongo ni mbaya? Mlijua? Lakini nyinyi si wazuri. Kwa nini hamkuniambia? Mimi am your cousin. Kwa sababu hamkutuambia. Nyinyi mlijua hii mtu ni mbaya, ni jirani yenu hapa? Si ni jirani yenu? Kwa sababu nyinyi mlikataa kumpa kura. Kumbe mlikuwa na habari hii mtu ni mbaya. Lakini sasa tumeshikana na kila mtu katika pwani, katika Ukambani, katika Nairobi, kule Kisii, kule kwa Masai. Sasa mimi nimeona hapa pia mumeamua. Kasongo ni one, Kasongo ni one, aende nyumbani asiende? Mimi nimekuja hapa kwa sababu I'm a member of your family. Na mtu ukiona mtu ya familia anaweza potea, ukose kumwambia ni makosa. Mimi nimekuja magharibi kuambia nyinyi my cousin, hii Ruto mimi ndio nilikuwa nakaa na yeye. Na hii mtu si mtu mzuri, na ni muongo, na ni mwizi, na amepangia nyinyi mambo mabaya. Mimi nimekuja kuambia nyinyi, akipanga siasa ya magharibi nilikuwa hapo. Alikuwa na Musalia na Wetangula, na mimi nikaketi hapa. Akasema nataka tuandike mkataba, mnipigie kura, tuweke mambo yenu ndani na ya Waluhya. Mkataba ikaandikwa, nilikuwa hapo. Jambo la kwanza, Wetangula akasema weka mambo yangu ndani kwa hii mkataba. Akasemekana atakuwa speaker, ikawekwa hapo ndani. Musalia akasema weka mambo yangu, ikawekwa hapo, atakuwa prime cabinet secretary. Akasema vile sasa nimeweka mambo yenu, wacha tuweke ya wananchi. Wakaweka kwa hiyo mkataba ya kwamba atakamilisha miradi yote Ilikuwa imekwama ndani ya miaka 5. Amekamilisha? Ni muongo si muongo? Pointi ya pili ikaandikwa hapo ya kwamba atajenga barabara ya rami mpya kilomita 1000. Kuna hata kilomita 1 imejengwa? Ni muongo si muongo? Namba ya tatu ikaandikwa hapo, ataweka pesa Mumias na Nzoia inunuliwe equipment mpya, alipe wafanyikazi, alipe wakulima, ndio Nzoia iendelee. Hiyo haikufanyika, akashikana na Wetangula na Wahindi akanunua Nzoia. Tunapoongea leo, Nzoia si ya Muhindi, ni ya William Ruto. Ile jasho yenu yote ya miwa mwenye kukula ni William, na mimi nilikuweko. Wetangula akawekewa pesa yako hapa ndani. Lusaka ile mtu ya Wilbaro akawekewa pesa yake ndani. Hawa ndio wameuza watu ya Bungoma. Huyu Wetangula anajifanya anapenda Wabukusu. Wewe Wetangula, Wabukusu wamekuheshimu miaka mingi, wamekufanya umekuwa kiongozi. Kwa nini ulishikana na William Ruto kuuza Nzoia? Kwa nini umeumiza watu ya Bukusu? Sasa tunapoongea pale Kakamega, Musalia wako hapo, wako hapo na Musalia wanatengeneza mkataba ingine ya Western Kenya. Wetangula ati atakuwa president 2032. Unasikia? Ati Musalia atakuwa deputy president 2027. Wewe Kasongo, tunakuambia kabla uandike mkataba ingine, timiza kwanza ile mkataba ya kwanza. Jenga barabara kilomita 1000 hapa. Wewe Kasongo, rudisha Nzoia kwa watu ya Bungoma. Wewe huwezi danganya hao watu Riggy G akiweko. Mimi kazi yangu, my cousins, nikiona pahali mtachengwa na Kasongo, lazima nikimbie nikuje niambie nyinyi. Mungetaka nikuwe nikija? Mimi nikinusanusa, nikisikia anapangia makazi ni wangu, ninakimbia hapa ninatangazia nyinyi. Kwa sababu hii Kasongo hapana mchezo. Hii ni mtu ya kuindwa mchana na usiku. Na ndio saa hii tunawinda yeye usiku. Tumeshinda mchana tukilima yeye. Lakini vita ya Kasongo hawezi isha mchana. Inatakana mchana na usiku. Si apangiwe asipangiwe? Ahangaishwe asihangaishwe? Ya mwisho, huyu Kasongo nimemsukuma pale mlimani, analia kama paja imeshikwa na mtego. Ameenda kutafuta mtu anaitwa Soprano amsaidie, na ile Soprano ndio alikuwa shahidi ya mkataba wenu. Sasa ile Soprano na Wetangula na Musalia ni watu ya Yesa. Wakiambiwa kitu na Kasongo wanasema wewe Wetangula, wewe Wetangula, kuja hapa, hii Nzoia na imezea mate, nataka niichukue ikuwe yangu. Weta nisaidie, Omwami nisaidie, hii Waluhya wacha wakae wakule mawe. Wetangula ni bure si bure? Ni sanamu si sanamu? Sasa Wetangula, Musalia na Soprano ni kitu kimoja, ni watu ya yes. Sasa huyo Soprano kwetu anajaribu kusaidia Kasongo, mambo imekuwa ngumu. Akifika mkutano analia, ni fire si fire. Eh? Analia, anasema ni noma si noma, ni Soprano si Soprano. Hiyo mtu ni bure si bure? Ni bonoko si bonoko? Sisi pale kwetu tumetangaza operation inaitwa Fagilia, ya kufagia wasaliti wote na wale wote wamesaliti wapiga kura. Nikisema harambee, mnasema fagia. Harambee! Wasaliti wote, Wetangula, Ford Kenya, Musalia Mudavadi, Soprano na Kasongo, na Kasongo. Wangapi wanasema tufagie Kasongo, tufagie Kasongo? Unajua hii Kasongo tumesikizana hapa. Huyu Eugene Wamalwa, George Natembeya, Sifuna, Kalonzo na mimi na Martha Karua tutatoa candidate mmoja wa kupambana na William Ruto. Mnaunga mkono? Tukiamua ni Eugene Wamalwa, mtampigia kura? Wacha nione kura ya Eugene Wamalwa. Tukiamua ni George Natembeya, wacha nione kura ya Natembeya. Tukiamua ni Kalonzo Musyoka, wacha nione kura ya Kalonzo Musyoka. Na tukiamua ni Riggy G, wacha nione kura ya Riggy G. Kwanza wakipatia mimi, nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Unajua juzi alikuja pale mlimani pale Olokalau kwa matanga, mliniona? Akanikuta hapo. Nikamwambia Kasongo, hakuna boma haina mwenyewe. Hii ni boma yangu, mimi ndio mzee ya boma. Huwezi ongelesha bibi zangu na watoto wangu vile unataka. Ukuje hapa na adabu na uache kiherehere. Alikuwa amekaa hapo, nikamwangalia. Nikasema hii jamaa nimemtafuta siku mingi. Nimempata. Nikamulima dakika 30. Nikamwangalia kwa macho, nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Nikamwambia wewe ni muuaji. Nikamwambia wewe ni muongo. Jamaa akatoa jasho akakunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Angaishwe asiangaishwe? Iko kijana yangu anaitwa Methu, senator wa Nyandarua. Ile kijana ya Mau Mau ako na mandevu. Mlimuona? Akamwangalia Kasongo. Na ni kijana mdogo, ni kama huyu Salasya. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu lakini, nakuheshimu lakini watu ya Bumula, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini watu ya Bungoma, mimi najua mnaheshimu Kasongo lakini, ama mnaogopa Kasongo? Anyoroshwe asinyoroshwe? Wacha nione wale wanasema wamechoka na Kasongo. Mimi nasema mumetumika vibaya na Wetangula miaka mingi. Wakati ya kujikoboa kutoka kwa uongo ya Wetangula, ya kutumia nyinyi kujitafutia makuu, wakati umefika. Huyu Wetangula lazima vile Natembeya anasema akuwe ni tawe. Wetangula, Wetangula, Ford Kenya. Wewe Wetangula umetumia hawa Wabukusu vibaya zaidi ya miaka 30. Wamekufuata wewe, wamepata nini? Iko nini mumepata? Watu ya Bukusu mumepata nini? Ile Wetangula ndiye ameendelea kupata. Ametajirika, amenunua mandege, amenunua maflati Nairobi. Wetangula ndio namba 2 kutajirika kutoka kwa William Ruto. Ani tajiri zaidi, lakini hapa Wabukusu mna chochote? Mtaendelea kumfuata? Mtafuata Wetangula? Nikisema Wetangula mnasema tawe. Wetangula, Ford Kenya, Kasongo, Soprano, Musalia Mudavadi. Asanteni sana watu wetu. Mimi nitakuja kutembea tena nikipata maneno, si ndio?